Kama unasoma, tumia vizuri. Kama unafanya kazi, tumia vizuri hiyo nafasi, kiasi kwamba uanze kuonekana wewe ni mfanyakazi bora. Hata siku usipokuwepo, ofisi iseme hapa leo kuna kitu kinamisi, fulani hayupo. Siku ukiaga we kuondoka kwenye hiyo ofisi, ofisi iseme no, tunakuomba uendelee kubaki na sisi, tena wakuongezee na mshahara kabisa. Wakati mimi nafundisha kule seminari, kuna wafanyakazi walikuwa wakiaga, tunakaa nao mezani kuwashawishi wabaki. Alafu kuna wengine wakiaga tunakuwa haraka sana kuwasindikiza. Umenielewa? Yaani mwingine akiaga tu, hata ameaga kwa bahati mbaya, yaani siku haiishi, barua ya shukrani amepata. Tunakushukuru kwa muda ambao umekaa na sisi, tunakutakia baraka za Mungu huko uendako. Alafu kuna mtu anaaga, tunamuita ofisini, tunakaa naye, kwa nini unaaga? Alafu tunamshawishi aendelee kuwepo, tunazungumza naye, tuna debate naye, tunaambia nini? Basi tutakuongezea, we baki tu. Kwa nini tunamsihi abaki? Ana vitu vya maana. Mwambie mwenzako una vitu vya maana.